إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. نعم، طبعا tunaendelea na Bulughul Maram, tuko katika mlango unaozungumzia habari ya adhana. Naam, taban jana tulisimamia katika hadithi ya Ibn Khuzaima, naam, afwan, hadithi ya Abi Mahdhura. Wa an Abi Mahdhura radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam allamahu al-adhan fa dhakara fihi atarji'i, akhrajahu Muslim, ولكن ذكر التكبير في أوله مرتين فقط، رواه الخمسة فذكروه مربع. نعم، حديثي يا أبي محذورة inaelezea kwamba anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, allamahu, alimfundisha Abu Mahdhura al-adhan, yani adhana. Allamahu, alimfundisha al-adhan, adhana. Fadhakara, akataja, kwa maana huyu Abu Mahdhura akataja katika adhana hiyo aliyofundishwa na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, fihi, ndani yake kuna at-tarji'u. Fihi, ndani ya adhana hiyo aliyofundishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, fihi, ndani yake kuna at-tarji'u. Nini maana at-tarji'u? At-tarji'u imefasiriwa na wanazuoni wengi, kwa maana kama alivyofasiri Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Fathu Dhil Jalal wal Ikram, akasema huwa an yaqula, ni pale muadhini anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah bisautin munkhafidhin, kwa sauti ya chini. Thumma yaquluha, kisha anasema maneno hayo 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 bisautin murtafi'in, lakini kwa sauti sasa ilokuwa ni ya juu. Hii inaitwa at-tarji'. Au katika tafsiri nyingine vile vile Sheikh akaieleza huwa an yati ash-shahadataini, pale muadhini anaposoma shahada mbili sirran, kwa siri mara ya kwanza, thumma, kisha yatia, anazileta anazisoma hizo shahada mbili bihima jaharan, hali ya kwamba ainua sauti yake. Hii ndiyo maana at-tarji'. Yani labda naweza nikatoa mfano ni kwamba muadhini anaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini akifika hii ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, anabadilisha style. Kivipi? Anasoma katika sauti ambayo ilikuwa munkhafidh, yani sauti ya chini kiasi ambacho anajisikia mwenyewe, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sasa kisha anarudia maneno haya haya, ndio hii shahadataini mara kwa sauti ya juu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo mara ya kwanza alisema kwa sauti ya chini, mara ya pili akasema maneno yale yale ya shahada mbili kwa sauti ya juu. Hii ndio inaitwa atarejeo. Kwa ndio maana akasema kwamba fadhakara fihi, akataja ndani yake at-tarji'u kama ambavyo tumefasiri. Hadithi hii akhrajahu Muslim, imo katika Sahih Muslim. Walakin, lakini dhakara takbira, akataja vile vile takbir. Takbiri ni zile Allahu akbar, Allahu akbar, fi awwalihi, awwalihi yani mwanzo wake, mwanzo wa adhana, akataja marataini, mara mbili, marataini, mara mbili fakat bas. Anasema walakin dhakara takbira, lakini akaizungumza au akaitaja takbiri fi awwalihi, yani mwanzo wa adhana, ile takbiri za mwanzo ni mara hizi marataini faqat. Rawahu al-khamsa. Na wakawa hadithi hii ya kuzidisha, yani kwa maana takbira zikawa mbili mwanzo, wameipokea maimamu watano na afwan rawahu al-khamsa, lakini wameipokea maimamu watano.
Fadhakaruhu, wakataja kwa maana ya murabba. Maimamu watano wao wakasema hadithi iliyopokewa ni murabba. Murabba maana murabba kwa maana zile takbir ziko nne, arba murabba ziko nne, lakini riwaya ya mwanzo inasema alitaja mara mbili. Hapa ukiangalia tayari unaona kuna ile anwa, kuna aina za adhana. Kuna adhana ambayo takbira zinakuwa mbili tu ya mwanzo, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la, inaendelea. Na kuna takbir ambazo sasa zinakuwa nne, ndio hii murabba, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Kwa hiyo hizi sasa yaonekana tayari ni aina mbili za adhana kwa mujibu wa hadithi hii moja. Sheikh Uthaymeen anasema katika sharhi yake ya Fathul Jalal wal Ikram, anasema ya kwamba hapa inaonesha kwamba maimamu watano wao dhakaruhu murabbaa, wameitaja hadithi hii, wamepokea kwamba takbiri za mwanzo zasomwa nne. Na ukiangalia kwa undani utaona katika riwaya ya Imam Muslim zasomwa mbili. Sasa ipi ilokuwa ni sahihi? Je, takbira za mwanzo zisomwe nne au takbira ya mwanzo zisomwe mbili? Ipi ilokuwa ni sahihi? Sheikh anasema kwamba zote zitakuwa ni sahihi. Kwa hiyo fa innana na'khudhu biha, zote tunazitumia. Kwa hiyo mtu akitumia ya kwanza kwa takbira nne ambayo ilizoeleka, au muadhini akaadhini kwa takbira hizi mbili kwa mara mwanzo, vile vile inakuwa ni sahihi kabisa katika uadhiniji huu. Sasa hapa kuna ziada ambayo nafikiri shekhe hajaelezea hapa. Kumbe hizi takbir ziko aina tatu, afwan, yani adhana ziko sampuli tatu, na katika sampuli hizi tatu maulamaa wengi wanasema kwamba zote ni sahihi. Kwa hiyo mwenye kuadhini taratan hadha wa taratan hadha, anaweza mara nyingine sometimes akatumia njia hii na nyingine some nyingine akatumia njia hii, siku nyingine akatumia njia nyingine. Labda tuzieleze hizi katika kitabu chengine, lakini sio katika sharhi ya Fathul Jalal wal Ikram. Kitabu cha Sheikh Al-Ghazazi cha Tamamul Minna amezielezea kwa ikhtisar, kwa ufupi, lakini vitabu vingi vya fikihi ukienda utakuta maelezo marefu. Anasema sifatul adhana, yani namna gani ya adhana inavyoadhiniwa. Wuridat alfadhul adhana bikaifiyati mukhtalifa, zimepokelewa namna ya kuadhini katika njia tofauti au namna tofauti, na wakulluha sahihun, zote ni sahihi. Fabi ayi sighatan, basi sigha yoyote itakayoadhiniwa, naam, ajzaahu, itakuwa inajuzu kwa maana ni sawa. Akataja alula, aina ya mwanzo ya adhana ni tarbi'u at-takbir. Tarbi'u at-takbir, yani takbir zile ziwe nne, Allahu akbar Allahu akbar mbili, Allahu akbar Allahu akbar nne. Wa tathniyatu baqi al-alfadh al-adhan, na matamshi mengine yote yaliyobakia adhana yanakuwa ni mara mbili mbili, tathnia kwa maana marataini. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah mara mbili, hayya ala salah, hayya ala salah mara mbili, hayya ala falah, hayya ala falah mara mbili, Allahu akbar Allahu akbar mara mbili, isipokuwa tamko la mwisho la tauhidi inakuwa ni moja, la ilaha illa Allah. Hii ni aina ya kwanza ya adhana ambayo ukiangalia ni riwaya ambayo tayari tushaisoma huko nyuma ya Zaid bin Abdullah bin Zaid. Sasa ukiangalia katika adhana hii ya mwanzo tulioitolea mfano hapa, ndani yake kuna maneno 15, kuna 15 jumla. Sasa hii mimi nakupa homework, nenda kaa peke yako, toa adhana hii, ina maana hii ni adhana ya kawaida, alafu ya hisabu yale maneno Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ya hisabu yale ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna. Sasa utakuta kuna katika tafsiri nyingine wanasema sentence, Yani kuna jumla 15, kwa sababu kusema ashhadu an la ilaha illa Allah hii ni jumla sentence. Kwa hiyo kuna maneno au kuna sentence 15 katika adhana hii ya kwanza. Athania, aina ya pili ya adhana ni tarbi'u takbir, ni kuleta takbiri mara nne kama hii ya mwanzo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa tathniyat, na kufanya mara mbili mbili, baqi al-alfadhu, maneno yake yalobakia katika adhana yakafanyiwa nini? Mara mbili mbili, lakini ma pamoja na at-tarji. Sasa tukisema tarji tushaelezea nini maana yake. Sasa ukiangalia utaona kwamba neno hizi shahada mbili kwa tarjii zitakuwa zimesemwa maradufu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, alafu zikakaririwa tena kwa sauti ya juu. Kwa hiyo adhana hii itakuwa ni adhana ya pili, na ndani yake kuna sentensi 19 jumla. Kuna jumla au kuna maneno 19, bimaana ile ukisema ashhadu an la ilaha illallah hii ni jumla. Kwa hiyo ya mwanzo 15, adhana aina ya pili ni maneno, yani kuna sentence 19. Kwa nini 19? Kwa sababu kuna tarjii, kukaririwa kwa ile shahada mbili kwa sauti kubwa, afu sauti kubwa ndogo mwanzo, alafu baadaye mwisho ndogo kubwa. Aina ya tatu ya adhana ni adhana ambayo ni tathniyatu takbir wa tathniyatu baqi al-alfadhuhu, ni kusoma mara mbili mbili zile maneno yake, kwa maana takbira zinakuwa mbili na shahada na kusudia kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, bas, kisha maneno mengine yote yanabakia vile vile mara mbili mbili, lakini kuna kuwa na tarjii, maana ya kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah kwa sauti ya chini, ashhadu anna Muhammadar rasul sauti ya chini, ashhadu anna Muhammadar rasul sauti ya chini, baadaye ashhadu an la kwa sauti kubwa. Kwa hivyo kunakuwa na tarjii. Hii ndani yake ukihesabu utakuta kuna sentence 17. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za adhana ambazo zote zinatumika. Amesema Imamu Sanaani katika Subul Salam, kuna sharhi nyingine ya Bulughul Maram ambayo ni kubwa na ndio inazoeleka zaidi, inaitwa Subul Salam. Anasema ya kwamba fadhahaba al-akthar, watu wengi wamepita kuitumia ila al-amal, kuitumia bitarbi'i, ile riwaya ambayo ilikuwa adhana yake ni atarbi'i, bimaana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, lishahrati riwayati, kwa sababu riwaya yake ni kwa maana kwamba inakubalika zaidi au imeenea zaidi katika usahihi wake. Kwa hiyo riwaya hii tunaisoma leo katika kitabu chetu ni kwamba an Abi Mahdhura radhiallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam allamahu al-adhan, alimfundisha Abu Mahdhura adhana, fadhakara Abu Mahdhura akaisoma ile adhana akaitaja, fihi akataja ndani yake at-tarji'u, at-tarji'u kama tulivyoeleza nini maana yake, akhrajahu Muslim. Walakin, lakini dhakara, akataja vile vile kwamba takbira fi awwalihi marrataini, kwamba takbira za mwanzo mwanzo kabisa ni mara mbili fakat. Kwa hiyo hapa tukapata aina ya adhana kutokana na riwaya hii. Rawahu al-khamsa, wamepokea imam watano, fadhakaruhu, lakini wao wakataja takbira za mwanzo ni murabba. Murabba kwa maana arba ziko nne. Kwa mantiki hii ikawa riwaya za adhana ziko tatu. Kwa mtu akiadhini yote ni sawa. Sasa jambo la msingi hapa ifahamike ya kwamba ndugu zangu Waislamu, kwamba hizi sunna ambazo zimethibiti utekelezaji wake ni utekelezaji ambao watu inabidi watekeleze, hata kama itakuwa mara moja kwa uhai, basi panaweza pakaadhiniwa leo adhana hii, siku nyingine ikaja kaadhiniwa adhana nyingine. Hivi ndivyo ambavyo mpangilio wa sunna. Na ifahamike ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea hii dini au kuifikisha hii dini alifikisha katika hali ambayo ya wepesi bila kuwa na uzito wa aina yote.
Angalia hizi adhana ziko sampuli tatu. Sasa leo anakuja mtu tena anaongeza mambo mengine mengine kama mashia, adhana zao mpaka wamtaje nani? Aliyu waliyullah. Sasa vitu kama hivi ni vitu vya bid'a ambavyo vilivyokuwa havikuthibiti, bali watu tu wakavizusha wenyewe. Hakukuwa na adhana wakati wa Mtume na masahaba wa ashhadu anna aliyan waliyullah, hiyo hakukuwa na hiyo. Kwa hiyo ziada ziko nyingi, au katika ziada nyingine za adhana, hususan nakusudia katika muda unapoingia au muda kabla hujaingia, ikawa watu sasa wanaleta adhana zao za Kiswahili, yani ule Uswahili sasa unaingia. Sala, mfano sala alfajiri, sala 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 sala, sasa ni saa 11 kamili, tutaadhini saa 11 dakika 11 na tutaswali saa 11 dakika 20. Sasa ni vitu ambavyo kusema kweli Mtume kama ingelikuwa ana haja kutufahamisha ingelipokelewa. Wanaongeza watu mavitu kabisa. Ndio maana Mtume akasema kullu bid'atun dhalala wa kullu dhalalatin nar. Naam, tumemaliza hapa leo, inshallah tutaendelea kesho kuhusu habari ya iqama. Hadithi inayokuja kesho itazungumzia habari ya iqama. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.